Hali Ilivyo ndani ya Milele FM.
Hello? Hello?
Hello.
Habari ya leo.
Salama sana Bwana Alex.
Huu ni Edith.
Yeah.
Karibu katika kliniki ya Hali Ilivyo.
Asante sana, nashukuru. Kwanza mimi ni shabiki wenu, huwa nawasikiza kila wakati asubuhi nikiwa job.
Unasikiliza ukiwa wapi?
Niko Ruben, huku Mukuru kwa Reuben, but kwa hii shule Gatoto Primary.
Oh, uko Nairobi? Umeingia 104.8.
Hapa tu lakini kitongoji kabisa, nimehama pamoja nanyi
Asante sana.
Asante sana, asante sana.
Karibu sana Edith.
kabisa.
Hebu nipatie tabu yako.
Nashukuru.
Ni Daktari Jalas.
Yeah, sasa Daktari Jalas, mimi niko na problem.
Sijui nini mbaya na simu yako.
Mimi
Sijui nini mbaya na simu yako. Ungetulia tu pali moja ingekuwa nzuri.
Sawa. Hello.
Halo?
Saa hii iko sawa.
Kabisa.
Hapo sawa.
So mi niko lonely na niko single, ingawaje mi si msichana vile, ni mama je, niko na 42.
Ah, wewe ni mama kabisa?
42 years nimekula kula chumvi
Ah, wewe umekula. Hiyo ni kalenda 42.
kabisa. Sasa
Uko na watoto wangapi?
niko na watoto watatu but niko single na kasichana kangu kadogo kako form 3.
Ah, yule mdogo yuko form 3.
Kasichana kako form 3 ndio mdogo wangu, so niko na hao watatu.
Ala, umemaliza kazi wewe basi.
Ah.
Umefanya kazi nzuri.
Umefanya kazi nzuri.
Kabisa nashukuru.
Wale wengine washamaliza shule?
Wamemaliza, msichana mkubwa, kijana. Alafu na huyu mdogo mwenye nasomesha sasa, but niko single.
Okay.
Sasa Daktari Jalas, mimi problem niko nayo bwana, ni kuumwa na mgongo
Unaumwa na mgongo.
sana. Kama leo nikiamka asubuhi kuja job, hata kujitayarisha asubuhi ndio nijiprepare nikuje kazi, nimelemewa kabisa. Mi ndio nimewasikiza asubuhi nikaona wacha nikuulizie unipe ushauri ama kama niko nitibu jioni daktari. Unajua jinsi unaweza nitibu. Yeah.
Hatuna sana sana masuala ya daktari wa afya ya mwili.
Yeah.
Ni daktari wa masuala ya kiroho.
Ya kiroho.
Lakini pia mgongo unauma unaweza kuwa inaletwa na mambo mengi sana. Unajua pia pale kukawia sana pia kama katiba haijasomwa pia inaweza umisa mgongo. Mwakideu hujawahi sikia hiyo?
Sijawahi.
Ai, inaleta.
Wala ni ukiritimba tu.
Ndio sababu nimewapigia juu huwa nasikia.
Siamini kama kutosoma katiba inaweza kukunyima, inaweza kufanya uwe unaumwa na mgongo. Siamini kabisa. Mimi mara yangu ya kwanza kusoma katiba ilikuwa mara yangu ya kwanza kusoma katiba nilikuwa nishatimia miaka 24.
Mwakideu. Mgongo ilikuuma.
Hiyo miaka yangu yote duniani 24 sikuumwa na mgongo mimi. Nilikuwa niko sawa kabisa.
Sio wewe.
Oh, mwanamke. Kweli?
Kwa sababu kuna uzito ambao ukiwekelea inanyoosha mgongo.
Lakini mkwe huacha hizo bwana.
Wacha hiyo, hakuna.
Acha kliniki iwe na heshima yake ya hali ilivyo.
No.
Kwa hiyo wewe unasema unataka mwanamme.
Hapana.
Anataka
Mimi nauliza daktari, huwa nasikia wanasema oh, ukikosa kusoma katiba kwa muda mrefu unaumwa na mgongo. Sasa ndio nimetaka daktari unishauri kusema tu ukweli, nijue ni ukweli ama
Hakuna.
Ni ukweli kabisa na ni ukweli mtupu kabisa.
ni aje. Sasa mimi sijui nitapata matibabu aje, utanitibu aje Mr. Jalas?
Unataka matibabu directly kutoka kwa daktari?
Aya.
Kwani
Basi, kama ni matibabu ya directly, daktari direct Mukuru kwa Njenga.
Jamani, jamani, jamani. Jamani, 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 jamani.
si kwa Njenga, si kwa Njenga, Ruben.
Kwa Ruben.
Kwa Ruben.
Ni Mukuru kwa Ruben direct kabisa daktari.
Sasa hapa unasema
Lakini hapo ni job, siishi hapo.
Oh,
unaishi wapi? Unaishi wapi?
unaishi wapi?
Jogoo Road.
Jogoro.
Jogoo Road.
Sasa unasema leo jioni daktari nifunge mizigo
Hapo Aki tu, roho safi tu.
Roho safi kabisa.
Kabisa.
Nikuje nikunyoroshe mgongo.
Ile kufungua roho sasa.
Ah, kabisa. Mimi nimekuelewa. Hadi hapo sasa nimekuelewa kabisa. Na mimi mwenyewe
Utani drop.
Nita make sure nimemdrop daktari Jogoo Road.
Pale tu Uchumi, Jogoo Road uchumi hapo, anipigie akiwa hapo.
Akupigia akifika Uchumi Jogoo Road, si ndio?
Yep.
Namba yako tuko nayo mami. Namba yako tuko nayo daktari. Saa ngapi afike hapo?
Nikitoka tu job 5.
By 5, eh?
Eh.
By 5 exactly, Uchumi Jogoo Road, daktari, kazi yako ya kunyorosha mgongo inakusubiri. Uende pale, manake wewe mwenyewe umesema hapa. Wewe mwenyewe ndo mimi nimesema kwamba haiwezekani kwamba mgongo unahusiana kivyovyote na masuala ya katiba, lakini umesisitiza kwamba ina uhusiano mkubwa sana. Na mama amesema kwamba kama ina uhusiano, roho safi kabisa. Uchumi Jogoo Road saa 11.
Sina tabu kunyorosha hii mgongo Mwakideu.
Ndio.
Isipokuwa kwa muda nimenyorosha Mercedes. Leyland sijawahi nyorosha. So sina tajriba ya kunyorosha Leyland. Unajua, magari mzee itanisumbua panel beating. Ama utanisaidia ndugu yangu.
No. Mimi siamini uhusiano wote. Mimi nimekwambia sina imani kwamba ati mgongo Hiyo ni ujinga sana ya mtaani.
katiba inanyorosha mgongo.
Hakuna mgongo kunyoroshwa na katiba wala nini.
No. Hiyo unajua inakuwaga tisi kabisa, inakuwaga tisi.
Katiba
ile ni tisi kwa sababu mwili yako yote inafanya kazi. Akili, macho, mdomo, mkono, kiuno. Yani iko na kitu inaitwa body coordination.
Okay.
Unanipata?
Okay.
Hakuna pati yako ya mwili haifanyi kazi wakati wa katiba.
All right. All right.
So inanyorosa mwili kabisa paka mgongo, intestine, kila kitu, matumbo, esophagus yote inanyoroseka. Sitakuwa na tabu kuenda kunyorosha mgongo upande wa Jogoo Road.
Yes.
Isipokuwa sina tajriba ya kunyorosha Leyland.
yes, Leyland.
Leyland.
Sasa unataka vipi?
Sijui nitafanyaje.
Unataka kuomba wenye tajriba ya kunyorosha Leyland wakusaidie?
Na naona yuko hapa mbele yangu kabisa ananizungumzia. Chukua hii kazi kama yako ndugu yangu.
Si mambo yangu bwana.
Mimi nimenyorosha Mercedes tu. Mercedes. Mercedes Vitz Demio. Ukinipa nanyorosha sambamba. Lakini panel beating ya Leyland, Fiat, hizo si Scania.
Na kuna moja inaitwa Man.
Man. Nimetoka huko.
Umetoka huko kabisa.
So naona mgongo yake kimuuma kwa muda.
Labda mzee baba hapa. Mzee baba Joseph Waungu labda hapa.
Labda mzee baba.
Manake anakaa mtu mwenye tajriba ya
Kuna mama mgongo inamuuma
pale Jogoo Road, Uchumi Jogoo Road pale. Anakuhitaji saa 11.
Anahitaji huduma zipi za kusuguliwa ama?
Sasa nyinyi ndio
msuguano wa wiki.
Nyinyi mkishajiingia pale akakwambia funga mlango kwanza.
Hapo ndo mtaamua itakuwa namna gani.
Hapo ndio mtaamua
Lakini ukitoka mgongo huo uko sambamba.
Kabisa.
Hatari sana hiyo.
Itakavyokuwa
Lakini kama ni huduma anayohitaji, atafute tu mbinu nzuri tu za kutafuta mtu wa kumhudumia.
ndio Ndio.
Alafu kazi itafanyika.
Okay, haina shida. Wacha before saa 11 tutakuwa tumepata Namba tuko nayo.
ndio namba tuko nayo. Producer yuko nayo Mwix hapa. Ataisave. Alafu baada ya kufanya vile mgongo usiku saa 11.
Hii mgongo itanyoroshwa. Hiyo ndio hiyo kitu inajua. Hii wiki haitapita kabla mgongo haijanyoroshwa.
Sio wiki, leo, kesho.
Leo, Leo kesho akirudi hapa ikwe mgongo imenyoroka
Basi kabisa.
Anasema mgongo tu ndio tabu.
Basi
mgongo tu.
Mgongo tu hapa na chini kidogo. Ukiteremka chini hapa inafaa uzito fulani ya kuinyorosha na kiuno ambayo inasonga kama belt ya Vitz.
Sawa.
Ndo hali ilivyo msikilizaji.
Hali ilivyo ndani ya Milele FM.